Mwana HAS_BILLION, leo ni sikukuu ya Idi. Najua kwa wana HAS_BILLION ambao wote walikuwa wamefunga, hili sio jambo ambalo linaweza likapita hivi hivi. Yaani ni lazima sherehe leo lazima ifanyike kwa namna moja ama nyingine, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wamefunga pia of course ni Diamond Platnumz. Kama Muislam anafahamika kwa jina la Nasibu, jina la ukoo huwaga ndo shida inapoanzia. Lakini Diamond Platnumz kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kutangaza kwamba leo ni moja kati ya siku ambazo hana budi kusherehekea, hana budi kujumuika na Waislamu wenzie, hana budi kuweza pia kutoa chochote kitu ambacho amejaliwa kuweza kukipata, ili watu waweze pia kuona kwamba na wao kama hawajafanikiwa kujaliwa kuwa na chochote kitu, basi wasijisikie vibaya, bado ni sehemu mojawapo ya wale ambao wameweza kuumbwa na Allah. Sasa Diamond Platnumz ametangaza na kusema kwamba kutakuwa kuna maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam atapokea mkono wa Idi kutoka kwake kupitia mikono mbalimbali, kuanzia mkono wa meneja wake, meneja wake na meneja wake pia, mameneja kama watatu hivi, naye pia akiwa amesimama kama kijana ama mtu wa nne kutokea WCB. Alitweet kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram na akaandika hivi: kesho inshallah baada ya sala ya Idi nitakuwa nyumbani Tandale nikitoa mkono wa Idi kwa ndugu zangu Waislamu. Zoezi hilo pia litafanyika Kariakoo likiongozwa na kakangu Ricardo Momo, lakini pia Kilungule likiongozwa na Mkubwa Fella na Morogoro Mkuyuni likiongozwa na Bositare. Sasa unaweza kuona hii taarifa namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuiachia, na akawa ameshare pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Lakini pia mara baada ya kuweza kukamilisha hilo, Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi watumia pia akaunti hiyo hiyo ya Instagram kwa kutuwekea caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Inshallah kesho ndugu yangu Muislamu ukiwa maeneo ya Tandale, Kariakoo, Kilungule, pia Morogoro Kusini Mashariki, karibu katika mkono wa Eid_Mubarak. Akawa ameandika hivyo na akawa amemalizia pia na emoji ya kuweza kushukuru kama sehemu mojawapo ya kuweza kushare kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye maisha yake kutokea jijini Dar es Salaam, lakini bila kusahau pia katika mkoa wa Morogoro ambapo karibia kila kiongozi kwa nafasi yake pia atakuwa na share na Diamond Platnumz kuweza kumwakilisha ama pia kuweza kuiwakilisha nafsi yake kwa ajili ya wale ambao walikuwa tayari wamefunga. Lakini pia aliweza kuandika jambo lingine pia Diamond Platnumz hapa akawa ametweet na akawa ameandika hivi masaa 11 yaliyopita: Kigoma Ujiji, maeneo ya Buzebazeba, mtaa wa Soko Nne, kwa babu yangu Mzee Bukuku. Nitakuwa pia natoa mkono wa Eid_Mubarak siku ya kesho, na zoezi hilo litaongozwa na mjomba wangu Mrisho pamoja na familia yetu ya Mzee Bukuku, na akamalizia Eid_Mubarak. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ameweza kujipanga kuhakikisha kwamba furaha ambayo yeye anayo ama kile kidogo ambacho amejaliwa kuwa nacho basi kinashewa na kinawafikia watu wengi kadri inavyowezekana kutoka pande mbalimbali za nchi ya Tanzania. Kigoma, Morogoro na Dar es Salaam. Dar es Salaam akiwa na vituo vitatu, kituo cha kwanza kikiwa ni Temeke, kituo cha pili kikiwa ni Kariakoo na kituo cha tatu kikiwa ni maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipata, ningesema sina budi kuweza kushare na mwana HAS_BILLION ili naweze kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea of course kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kama ambavyo pia na yeye ameweza kututangazia. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kama haitoshi, nipende kukuambia tu ya kwamba Diamond Platnumz ameshare mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho yeye atakuwa anakifanya. Kwa upande wa kile ambacho amekitangaza kwamba atakuwa anakifanya kule Kigoma, ameweza kushare pia kwenye akaunti yake ya Instagram ile tweet ya kwanza Roy tweet Twitter, na akawa amekuja kuandika pia maelezo ambayo hayatofautiani na yale yale ambayo alikuwa ameandikwa kwenye upande wa Twitter. Aliandika hivi: ndugu zangu wa Kigoma Ujiji, kesho maeneo ya Buzebazeba katika mtaa wa Soko Ine Amzebukuku nitakuwa nina mkono wa Idi pia ukiongozwa na mjomba wangu Mrisho na familia yetu ya Mzee Bukuku. Tafadhali mfike kupata salamu zangu. Unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo ameweza kushare ile furaha ambayo yeye anayo, na akasema hana budi kuweza kushare na wana HAS_BILLION ambao watakuwa wamepata nafasi ya kuweza kujumuika naye, basi atakuwa na share mkono wa Idi kwa watu wote ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika pale. Nimeona pia ameweza kupongezwa na watu wengi kwa kile ambacho alikuwa amekitangaza kwamba anaenda kukifanya. Kwa mfano, nimesoma hapa comment ya Babu Tale anasema, tajiri sasa huku Moro si ungekuja tutoe wote.
Bwana Hamisi pia Kigwangalla, huyu ni mbunge lakini pia alikuwa ni waziri wa maliasili na utalii awamu iliyopita, naye pia alikuja kaandika hivi: sadaka ni kitu kizuri sana, hukinga dhidi ya maadui, huondoa mikosi na nuksi, lakini pia huzuia mabalaa na ajali. Keep it mdogo wangu. So ni moja kati ya comment pia ambayo imeweza kuandikwa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa Diamond Platnumz. Kuna comment nyingine kutoka kwa Isa Azam, naye pia alikuja akaandika hivi: nyumbani kwanza Diamond Platnumz, lakini pia akamtag na Mama Dangote. Ukawa ndo ujumbe sehemu ya message ambayo alikuwa ameiandika kwa ajili ya kuweza pia kujumuika na wale ambao walikuwa wamefika kwenye hii page na kuweza pia na wao kuachia maoni yao kwa kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekitangaza. Lakini pia nimepata nafasi kuweza kusoma comment yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa inahusisha jiji la Dar es Salaam, lakini pia Morogoro na maeneo mbalimbali kama Tandale, Kariakoo pamoja na maeneo yanayopatikana kule Mbagala. Napo pia nimeona comment za watu zaidi ya 3972, na moja kati ya comment ambayo imejitokeza hapa imeandika hivi: huo mkono wa Idi naomba mfikie na mzee Abdul. Bwana hatari sana. Huo mkono wa Idi naomba nao pia uweze kumfikia mzee Abdul. Lakini pia Abu aliweza kumshauri akamwambia kwamba e bwana, si ungetushitukiza usingesema. Lakini moja kati ya comment pia ambayo nimeweza kuiona na nimejitahidi kuweza kusoma pia baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza hapa, nikasoma Daily anasema hivi: ujue mwanzoni niliamini huyu jamaa hanaga mambo ya drama, siku hizi zote nilikuwa naamini, lakini siku niliamini pia kwamba hana madrama ni pale aliposema kuwa anakaa South Africa mwezi mmoja kuandaa album, na shangaa wiki kasharudi. Bongo bila kiki hutoboi. Bwana, I don't know. Lakini pia ni moja kati ya maoni ambayo ameweza kunifikia na pia nimesogeza kama ambavyo pia nimeweza kuyapata. Kuna mtu anasema kwamba different between Simba and the other animals inaonekana hapa, na mara baada ya kuweza kutangaza kile alichokitangaza kwamba kinaenda kufanyika at any time T. Unajua binadamu sasa hivi especially wasanii wana majina mengi sana, na of course kwa upande wa kile ambacho ameweza kukifanya pia Diamond Platnumz hautangaza hivi, kuna maoni ambayo ameweza kujitokeza na watu kusema kwamba bwana mimi hapa nitakuwa natoa mkono wa Idi. So ni moja kati ya message pia ambayo nimeweza kuipokea na sina budi kuweza kushare na Mwana HAS_BILLION. Lakini pia Mwana HAS_BILLION nitaendelea kukupa update ambazo zitakuwa zimenifikia hapo baadaye, na hicho ni moja kati ya vitu ambavyo nimeweza kuvipokea, ningesema sina budi kuweza kuvisogeza kwa ajili yako ili endelee kuzipokea pia update zingine ambazo zitakuwa zinanifikia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hongera kwa Muislamu yeyote yule ambaye alifanikiwa kuweza kufunga kuanzia chungu cha kwanza mpaka cha mwisho, lakini pia hongera kwa yule ambaye aliweza kufunga kuanzia chungu cha kwanza, lakini hapa katikati ya kafira kanywa maji, juice na vitu vingine, ama kawa ameumwa, lakini finally atakwenda kumalizia pia mfungo wake mara baada ya kuweza kukamilisha mfungo wote. Lakini pia much love to my brother Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya. Nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri zaidi kuweza kufanyika.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.